Fumbua macho yao. Macho ya kiroho ni faida kubwa sana mkato kuliko mambo yote nukta mkato. Hauwezi kujua mapenzi ya Mungu kama hauna macho nukta mkato. Mtumishi wa Elisha alikuwa kipofu wa macho ya kiroho, aliona tu majeshi nukta. Fungua semi. Kesho yake asubuhi mapema mkato, mtumishi wa yule mtu wa Mungu mkato alipotoka nje mkato, tazama mkato, akaona kikosi cha jeshi mkato na magari na farasi wameuzingira mji ule nukta. Ole wetu mshangao. Akamwambia Elisha mkato, wameuzingira mji ule. Samani, narudia. Ole wetu mshangao. Akamwambia Elisha mkato, tutafanyaje bwana wangu? Kiulizo. Kisha Elisha nabii akamwomba mkato, e Bwana mkato, na kusihi uyafumbue macho yake mkato, apate kuona mkato. Na Bwana akayafumbua macho ya yule mtumishi mkato, na tazama mkato, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Funga semi nukta. Amina.
Amina.
Washamu wakamzingira nabii Elisha.
Amina.
Baada ya Gehazi kutoka, alichukua kijana mwingine kama mtumishi.
Amina. Amina.
Alipotoka nje, akaona magari
Amina. Amina.
yamezingira,
Amina.
yamezunguka.
Amina.
Akalia, ole wangu Bwana,
Amina.
tumekamatwa.
Amina.
Elisha akasema,
Amina.
Mungu wangu,
Amina.
mfumbue macho,
Amina.
mfumbue macho.
Amina.
Akafunguliwa macho.
Amina.
Na alipofunguliwa macho,
Amina.
akaona majeshi
Amina.
ya malaika mitano,
Amina.
ya malaika mitano.
Amina.
Hiki sio kipindi,
Amina.
hailizi,
Amina.
sio kipindi kutafuta kinga,
Amina. Amina.
sio kipindi cha kuzindika nyumba.
Amina. Amina.
Mwenyewe naye kuzindikia nyumba, hiogi,
Amina. Amina.
ananuka jua.
Amina.
Mwenyewe naye kuja nyumbani kwako,
Amina.
anazunguka nyumbani kwako.
Amina.
Leo tuko na ibada ya kusali,
Amina.
watu mtu anakuja kwako,
Amina.
nataka kukutolea majibu.
Amina.
Hii ni ibada ya kijani.
Amina.
Sisi hapa tugombane na madudu,
Amina.
hapa tugombane na mapepo,
Amina.
sisi hapa tugombane na mikia.
Amina.
Hii yote vinatengenezwa na mwanadamu.
Amina.
Sisi tunagombana na shetani,
Amina.
ile roho iliyoasi kule mbinguni,
Amina.
ambayo haionekani na macho haya,
Amina.
ambayo ni vizuri, hauwezi kuizuia na dawa yoyote duniani.
Amina.
Huwezi kumzuia mchawi.
Amina.
Mtu anakudanganya sema uvae bangili hii utaua hata kuroga.
Amina.
Hiyo ni spirit, ni spirit.
Amina.
Haiwezi, haina kinga yoyote.
Amina.
Ile inazuilika tu mtu akiwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ile roho.
Amina. Amina.
Wengi kuliko wale walio pamoja nao. Fungua semi. Elisha akamjibu mkato, usiogope mkato, maana walio upande wetu ni wengi zaidi Kuliko walio upande wao. Funga semi nukta. Ulimwengu wa kiroho usioonekana upo mkato, ukiwa na jeshi la malaika wahudumu ambao wanatenda kazi katika maisha ya watu wa Mungu. Nukta mkato. Si tu kwamba Mungu yuko kwa ajili ya watu wake, nukta mkato, bali pia majeshi ya malaika zake yako tayari kumlinda mwamini na ufalme wa Mungu. Nukta mkato. Wa Kristo ndani ya mabano waamini. Wote wanaoiamini Biblia wanapaswa kuomba bila kukoma ili Mungu aweze kuwaokoa kutokana na upofu wa kiroho na kufumbua macho ya mioyo yao ili waweze kuona dhahiri uhalisia wa roho wa ufalme wa Mungu. Nukta. Amina.
Amina.